Tunachelewa kununua madawa kwa ECD because of the national treasury.
Na watu wawili wametiwa mbaroni kuhusiana na mauaji ya mwanasoroveya wa umri wa miaka 29 yaliyotokea Alhamisi alipokuwa akielekea kwake mtaa wa K24 mjini Narok. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu alifanya mkutano wa usalama na kamishna wa kaunti hiyo Isaac Masinde, ambapo walikemea vikali mauaji ya mwanasoroveya huyo kwa jina la Lawrence Koili Nkama Isai, huku wakuu wa usalama wakiahidi kuwasaka wahalifu ambao walitekeleza mauaji hayo.
Ningependa tu pia kusema kwamba wananchi wa Narok Town na pia generally Narok County, najua kuna mambo mengi imesemwa kwa social media, kuna mambo mengi sana imesemwa na bloggers ambayo imepanua hii maneno out of proportion. Sio vile mimi nikiwa mwenyekiti wa security vile ninajua. Kwa hivyo ningependa watulize poli kwa sababu ile maneno mengi wanasema kwa social media, ukifuatilia ukienda kwa police station hapa, those records are not there. Kwa hivyo nauliza wananchi wa Narok watusaidie, because wao ndio wanajua surveyor, wanajua mahali alikuwa anatembea siku hiyo, ndio akakuja akawawa.
Kama county government, na nimeshaarifu wa officers wangu watafute pahali ambapo tunaweza kuweka police post, ili tuwe na watu ambao watakaa hapo hiyo area ya K24 na watakuwa wakipatrol na mguu. Hii mambo sasa ya gari, hakuna gari inatembea kwa lami, watu wataingia huko vijijini na tutasmoke wale ambao wanatusumbua pale. Ya pili, tumeona hiyo barabara ambayo inatoka kutoka lami na kwenda hapo kwa K24, mimi nitatengeneza kama gavana, tutatengeneza hiyo kuweka maram ili watu waweze kupata nafasi ya kwenda manyumbani zao.
Kwa sababu ya ile jambo ilitokea ya kijana wetu ambaye alituacha, na tumekuja kwa sababu ya huzuni, nikikuja kusema pole kwa mama na mtoto na familia ya Ole Kolii ambayo iliwachwa na huyu kijana ambayo aliuawa.
Bila shaka tunawapa pole wote ambao wamefikwa na msiba wa kijana huyu ambaye alipelekea jana kidogo pale maeneo ya K24 kulikuwa na vurumai ambalo lilipelekea pia afisa mmoja wa polisi kupata majeraha baada ya kuanguka. Siongezi zaidi. Mtazamaji, asante sana kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Mimi naitwa Ali Manzu. Taarifa zaidi utazipata kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 ukiwa na mwenzangu Brenda ambaye atakuwa ni mwenye kuziwasilisha. Hadi wakati huo, endelea kuwa nasi. Asante.